Bwana, imekuwa ni swala ambalo ni vita kwelikweli, kwa sababu hii ni issue ambayo inahusu hawa macelebrity ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi kwenda viral sana kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ambavyo hivi bwana vitazidi kuwafanya wanaendelea kupata exposure ya hali ya juu sana, kuendelea kuwa watu wakubwa sana kila siku, kuendelea kupata naweza nikasema new fans kwenye mitandao yao ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, iwe ni YouTube, iwe ni Snapchat, iwe ni TikTok, iwe ni Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, huko kote bwana amekuwa akiendelea kupata crowd mpya ya watu, na mwisho wa siku bwana, idadi kubwa watu inazidi kupata mambo mapya kutoka kwao na kutaka kupata taarifa mbalimbali kuhusu wao. So kuna vita kali ambayo imeweza kutokea kati ya huyu mwanadada ambaye of course watu wengi wanamjua kwa jina la Mange Kimambi, lakini jina lake bwana ambaye anapenda kujiita dada wa taifa, akimaanisha kwamba yeye ndo mtu ambaye ni wa kwanza katika utoaji wa taarifa, lakini pia amekuwa akiweka wazi vitu ambavyo ni vya ndani sana. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ukisikia jina la Mange Kimambi always unajua kwamba hapo kuna mchafuko fulani ambao unazidi kuendelea, kwa sababu amebobea zaidi kwenye masuala ya kutoa taarifa mbalimbali ambazo ni nyeti kweli kweli kuhusiana na macelebrity wakubwa, na hizi bwana zimekuwa mara nyingi zikileta outcome mbaya zaidi, haswa ya vita kali kuweza kutokea kati yake yeye na masuperstar mbalimbali ambao of course wamekuwa wakionekana hawapendi vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya, kwa sababu wao wanakuwa wanachukulia kama ni issue ambayo inakwenda kuharibu brand yao au kuweza kufanya bwana brand yao isikae katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. Na pindi ambapo brand ikishuka, basi obvious hata maokoto pia yanashuka, kwa sababu makampuni yanapokuja kuwekeza kwako yanakuwa yanaangalia na ile uthamani wako ambao uko nao dhidi ya watu wako. So ni kitu ambacho pekee kinakuwa kinaongeza kitu kikubwa sana. Lakini changamoto ambayo imeweza kutokea bwana ni hii ambayo imeweza kumkuta Diamond Platnumz hivi sasa. Kumbuka kwamba yupo kwenye vita kali sana ambayo anazidi kuiendeleza, na of course katika engo ya kimuziki naona anazidi kupambana zaidi kuweza kuhakikisha muziki wake unafika katika level za hali ya juu sana na unazidi kupokelewa na watu tofauti tofauti ambao of course wanaendelea kufanya game ya muziki bwana kuendelea kukua kwa kasi zaidi na kufika katika level za international kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuna mambo ambayo yapo hapa katikati, na of course kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo anazidi kudevelop haters mbalimbali ambao wanakuwa wanachukia vitu ambavyo yeye anakuwa anavifanya katika muziki wake. So kuna jambo ambalo of course limekuja kuwafanya watu wengi bwana kuanza kumwangalia Diamond Platnumz katika namna ya kitofauti, kutokana na kwamba wanataka kumpa uchunguzi zaidi na kuweza kumwangalia katika level ya hali ya juu kutokana na scandal ambazo ziliweza kutoka hivi recently za kwamba yeye bwana alishawahi kuwa na uhusiano karibu na P Diddy kutokana na kile ambacho aliweza kufunguka kipindi cha nyuma kwenye moja kati ya interview kwa kuweza kudai kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy, na of course kuna mengi ambayo aliweza kuyafanya. Na kumbuka kwamba P Diddy ni moja kati ya superstar kutokea Marekani mwenye utajiri wa takriban bilioni 1, lakini nje ya kuwa na utajiri huo pia ameweza kuwa na mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya ndio ambayo ameweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi karibuni, ikionekana kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kingono, masuala ya jinsia moja, sex, nikizungumzia kufanya mapenzi ya jinsia moja, ambacho of course kimeweza kuwafanya idadi kubwa watu ambao walikuwa wanaonekana wako karibu na Diddy kuingia katika quarrels nzito sana. So kwa kipindi cha muda mrefu hatujaweza kusikia Diamond Platnumz akiweza kujibu watu kuhusiana na hili swala ambalo limeweza kutokea, na hicho ndio kitu pekee ambacho kimekuwa kikimfanya anakuwa yuko safe kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa watu pia imekuwa ikimwangalia Diamond Platnumz katika engo kama hiyo, kwamba ni mtu ambaye mara nyingi huwa hazungumzi vitu ambavyo watu wengi wanakuwa na guess out, ambao of course vinakuwa havina ukweli au uthibitisho ambao ni wa hali ya juu kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimekuja kuibuka ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza idadi kubwa watu na kuweza kuacha midomo wazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So jambo ambalo limeweza kuibuka bwana ni kwamba Mange Kimambi bwana ni kama vile ameamua kuweza kupigilia msumari kwenye hii issue kwa kuweza kuirudisha tena on air kwa kuweza kuzungumzia kiundani zaidi kwamba P Diddy bwana amekuwa akifanya vitu gani na namna gani ambavyo mpaka Diamond Platnumz right now tumeweza kumuona ameingia kwenye nomination za Grammy Awards. So huenda kwamba kuna kitu kipya ambacho kimeweza kuibuka hapa katikati, kwa sababu watu wengi ameweza kucompare scenario pia na Burna Boy ambaye huyu bwana baada tu ya kuonekana yuko karibu sana na P Diddy, basi mwaka uliofika mbeleni bwana akaweza kuchukua Grammy Awards, kitu ambacho kwa hivi sasa tunaanza kukiona kwa Diamond Platnumz ikiwa ni dalili njema kuweza kutokea. So wengi wakawa wanajiuliza kwamba huenda labda kweli akawa amefika kwa P Diddy na huenda akawa kuna kitu kipya ambacho aliweza kukifanya ambacho of course ndicho ambacho kimezidi kumfanya aendelee kukua na kupata connection nzito zaidi za kama vile za kwenye matunzo makubwa kama haya ya Grammy Awards, BET Awards, lakini pia MTV EMA Awards ambazo of course zimezidi kulindima sana huko duniani na kwenda kupata nafasi kubwa sana ya idadi kubwa watu kutaka kuwa kama wao ambao of course wamekuwa na ndoto hizo kubwa sana sana sana. So Mange Kimambi ameamua kuweza kupigilia msumari wa aina hiyo na kuweza kuchafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ina ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambapo tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.